Muulizaji anauliza kinachotokea mtu anakaa we kwanza chini, akiona hapa karibia maamuma, karibia imamu arukuu, yeye ndo anaenda Allahu Akbar. Zinasoma aya mbili tatu, imamu anarukuu. Anasema huyu swala yake ni sahihi, lakini atakuwa amejinyima ujira mkubwa sana, kwa sababu ile Qur'ani yote iliyosomwa pale yeye hapati ule ujira, na Qur'ani bora ni ile inayosoma kwenye swala. Yaani kama mtu kakaa pembeni anasoma Qur'ani, sura hiyo hiyo na sura hiyo hiyo ikasomwa wakati watu wanaswali, hiyo hiyo inayoswaliwa kwenye swala inakuwa na thawabu kubwa kuliko yule anayeswali nje ya nini, anayesoma nje ya swala. Sawa, swala yake itaswihi, lakini atakosa ujira wa aya zote zilizosomwa kabla ya hapo. Aya zote zilizosomwa kabla ya hapo atakuwa, kwa sababu kaziacha kusudi, tofauti na yule mtu aliyekuja saa hiyo hiyo akajiunga kwa imamu kamkuta hapo hapo, yule atapata zote. Lakini wewe uliokaa pembeni kabisa unategea, wewe utapata kile kile ambacho umejiunga naye.